Habari na karibu tena katika chaneli yetu ya saikolojia ya maisha. Mimi ni mwenyeji wako, Dr. Mahinda. Hakuna kitu kinachotesa akili kama kuanza kuhisi kuwa mpenzi wako ana mchepuko. Ile hali ya kuwa na mashaka, moyo kukwenda mbio kila simu yake ikilia, na kuanza kuona mabadiliko ambayo huyaelewi. Kitaalamu, silika ya binadamu, intuition, huwa haidanganyi mara nyingi. Ukianza kuhisi kuna kitu hakiko sawa, mara nyingi unakuwa sahihi. Hata hivyo, hatuwezi kuhukumu kwa hisia pekee. Leo nitakupa mambo matano yanayothibitisha kuwa mpenzi wako ana mtu mwingine pembeni. Na muhimu zaidi, nitakupa suluhisho la kistaarabu kwa kila hoja. Usikurupuke kufanya maamuzi, sikiliza kwanza vigezo hivi. 1. Mabadiliko ya ghafla ya ulinzi wa simu, mobile guarding. Simu ndiyo ofisi ya michepuko. Mwanaume au mwanamke akianza usaliti, simu yake inageuka kuwa kiumbe cha ajabu ambacho huwezi kukigusa. Mfano, zamani alikuwa anaacha simu mezani hata akienda kuoga. Sasa hivi anaingia nayo bafuni, anaigeuza kifudifudi akikaa na wewe, na amebadilisha password mara 3 ndani ya wiki moja. Akipokea meseji, anashtuka au anaitazama huku akikuangalia wewe kwanza. Suluhisho: usiibe simu yake. Hiyo itakushushia heshima na kumfanya awe mwerevu zaidi wa kuficha. Badala yake, fanya mazungumzo ya ana kwa ana. Mwambie, naona ulinzi wa simu yako umeongezeka sana siku hizi. Kuna kitu ambacho unajisikia huna amani nikikiona? Tazama macho yake na majibu yake. Mwili haujui kudanganya unapohojiwa ghafla. 2. Kukosekana kwa connection ya kihisia na kimwili. Usaliti huwa unachukua nishati ya upendo kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Kama mpenzi wako ana mchepuko, ataanza kukuchoka wewe bila sababu ya msingi. Mfano, zamani mlikuwa mnacheka, mnapiga stori za mtaani na mnafurahia faragha yenu. Sasa hivi anakuona kawaida sana. Akirudi nyumbani, anajifanya amechoka sana, anajifunika gubigubi na kugeukia ukutani. Mazungumzo yamebaki kuwa chakula kiko wapi au zima taa tulale. Cha kufanya, usimlazimishe mahaba. Hiyo itamfanya azidi kukuona kero. Suluhisho hapa ni kuanza kujishughulisha na maisha yako mwenyewe. Toka nje na marafiki, jipende na punguza attention kwake. Akiona huulizi kwa nini haguswi, ataanza kupata hofu ya kukupoteza na kuanza kujiuliza kama na wewe una mtu mwingine. 3. Kupoteza muda usioeleweka, the time gap. Usaliti huhitaji muda. Lazima mpenzi wako atatafuta saa chache za kwenda kuonana na huyo mtu mwingine, na hapo ndipo sababu za uongo zinapoanza. Mfano, mara nyingi anakuambia kuna kikao cha dharura ofisini, au gari limeharibika niko kwa fundi, au nimechelewa kwenye foleni ya Ubungo. Ukichunguza unakuta hakuwa ofisini wala hakuwa kwa fundi. Mikutano imekuwa mingi hadi Jumamosi na Jumapili. Suluhisho: anza kufanya vitu vya kushtukiza. Kama anakuambia yuko kwa fundi, mcheki. Mpenzi, niko hapa karibu na kwa fundi wako, nikuletee maji ya baridi. Ukiona ana panic na kukuzuia usiende, hapo kuna jambo. Lakini usimgombeze, chukua hatua za kujiandaa kisaikolojia, kwani ushahidi umeanza kujitokeza. 4. Ugomvi wa kuchochea, gaslighting. Mtu anayesaliti mara nyingi anajihisi kuwa na hatia, guilt. Ili kufunika hatia yake, anaanza kukushambulia wewe ili uonekane wewe ndiye mwenye matatizo. Mfano, unamuuliza swali dogo tu, mbona leo umerudi umechelewa? Badala ya kujibu, anaanza kufoka. Wewe mwanamke, mbona unanichunga sana? Huu ni wivu wa kishamba. Kama huniamini basi tuachane. Anakuza jambo dogo kuwa ugomvi mkubwa ili apate sababu ya kuondoka nyumbani na kwenda kwa huyo mchepuko wake, akijifanya amekasirishwa. Suluhisho: usirudishe hasira kwa hasira. Tulia, mwambie kwa sauti ya chini, naona umekasirika kwa swali la kawaida. Nitaacha uishe hasira kisha tutazungumza. Ukikaa kimya huku ukiwa na utulivu, unamfanya ajione ana makosa zaidi na unamlazimisha kupambana na nafsi yake inayomsuta.
5. Mabadiliko ya muonekano na matumizi ya pesa. Mchepuko mpya unamfanya mtu ajihisi kijana tena.
Anaanza kununua nguo mpya, kupaka manukato makali au kununua smartwatch ambazo hakuwa nazo zamani. Mfano, mwanaume ambaye hakuwa anajali kupiga pasi nguo, sasa hivi anashinda kwenye kioo. Mwanamke anaanza kusuka staili za gharama na kupaka makeup hata kama anaenda sokoni tu. Pia, matumizi ya pesa nyumbani yanapungua huku akidai hali ni mbaya, lakini unamwona ananunua vitu vipya ambavyo havikuhusu wewe. Suluhisho: pongeza mabadiliko yake, lakini kwa kejeli ya busara. Mpenzi, mbona siku hizi umependeza sana? Huku unakoenda lazima kuna watu wanakuangalia sana. Hii inamstua na kumfanya ajue kuwa unaona unachokifanya. Lakini suluhisho la kudumu ni kuanza kuweka akiba yako ya siri. Kama mabadiliko ya pesa yameanza, jiandae kiuchumi, usije ukaachwa kwenye mataa. Sasa, nini cha kufanya baada ya kugundua yote hayo? Hapa kuna hatua tano za busara za kufuata pindi unapogundua mwenza wako amekusaliti. 1. Usifanye maamuzi ya hasira, the 48-hour rule. Usaliti huleta shock kwenye ubongo inayoweza kukufanya utake kufanya mambo ya hatari, kufukuza mtu usiku, kuvunja simu au kutuma ujumbe wa matusi mitandaoni. Suluhisho: jipe angalau saa 48 za kutulia kabla ya kusema neno zito lolote. Kama inawezekana, lala chumba tofauti au nenda kwa rafiki unayemwamini sana, lakini usieneze habari kwa kila mtu. Lengo ni kuruhusu kemia za ubongo zitulie ili uweze kufikiri kwa mantiki, logic, badala ya hisia, emotions. 2. Tafuta mwanzo wa tatizo, evaluation. Jiulize swali gumu. Je, huyu ni msaliti sugu, cheater, au ni mtelezo wa bahati mbaya, one time mistake? Msaliti sugu huyu anafanya usaliti kama tabia. Suluhisho pekee hapa ni kujiondoa, kwani tabia hii ni kama ugonjwa wa nafsi. Mtelezo. Kama ni mtu ambaye amekuwa mwema kwa miaka 10 na amejikwaa mara moja, hapa kuna nafasi ya mazungumzo. Lakini usitoe msamaha wa haraka, lazima aone uzito wa kosa lake. 3. Fanya mazungumzo ya kikao. Usiongee ukiwa unalia au kufoka. Kaa naye ukiwa na utulivu wa hali ya juu. Hii inaitwa high status silence. Nini cha kusema? Nimegundua unachokifanya. Sijakaa hapa kubishana wala kukuomba uache. Nataka kujua msimamo wako ni nini na unataka nini kwenye haya mahusiano. Lengo, unamrudishia mpira kwake. Mwache ajieleze, na hapo ndipo utapata picha kama anajuta kweli au anatafuta visingizio. 4. Pima toba yake, remorse versus regret. Kuna tofauti kati ya mtu anayejuta kwa sababu amekamatwa, regret, na mtu anayejuta kwa sababu amekuumiza, remorse. Mtu anayejuta kwa sababu amekamatwa ataanza kusema ni kosa lako, hunipi unyumba. Mtu anayejuta kweli ataanza kusema nimefanya kosa kubwa, niko tayari kufanya lolote kunusuru ndoa yetu. Suluhisho: kama haonyeshi kutubu kwa dhati na kuanza kubadilika, kama kutoa password za simu kwa hiari, huna haja ya kuendelea kupoteza muda. 5. Weka masharti mapya ya wewe. Kama ukiamua kusamehe, usirudi kwenye normal. Lazima kuwe na mfumo mpya wa ulinzi. Hatua: mwambie wazi, nimesamehe lakini uaminifu umepotea, itachukua muda kuujenga. Nitahitaji uwazi wa 100% kwenye simu na safari zako. Kama akiona haya ni masharti magumu, maana yake hayuko tayari kubadilika.